Hi guys, Sunfilms Media tumekaa tena, tuko Githurai Mixed, ndio tumemaliza chuo. Sasa ndo nadai tujue ni aje. Nimechukua, tuko na student wawili, boy na dem. Wewe ana represent boys, huyu madem eh. Sasa tuanze na ladies first eh.
Ladies.
Hi.
Hi.
Naitwaje?
Naitwa Joyce Wavinya.
Mimi naitwa Jaytejo ama John. Na wewe kwanza?
Mimi naitwa Devi.
Devi. Joyce, David eh? So, mimi niko na swali. Leo ndio tumemaliza chuo. Si ndio? Saa like saizi ni kaa tumezaliwa tena.
Eh.
Ni kaa tumezaliwa tena, tunaingia kwa different environment, si ndio? So kama wewe juu nadai ubonge na madem. Eh? Saa madem wale wamemaliza leo, unaweza waambia aje?
Kwa madem kama mimi wenye tumemaliza, naweza waambia tukienda nako nje tujichunge, na kama ni kuhustle, tu hustle tu ya ni tusijiingize kwa mambo mingi juu unafuatilia like wasee wakitoka nje wanafuatana na mambo mengi, si kuenda bash, kufuatana na maboy, bad company, all that. So madem naweza waelekeza wakae tu kwao, wafuate wazazi venye wanawaambia, na wasikue warudi tu hivo.
Sasa hizi jua kuna wale madem wale wanasema walikuwa wamegoja hii siku. Hii ni siku kuu eh. Sasa madem wale wewe unaweza waambia aje, wa respond aje kwa wazazi wao?
Chenye naweza waambia, yes, wasee leo wanaona ikiwa ni siku kuu sana juu ya kwenye kuna wenye wamemaliza, yes, leo. So wengine wanapanga kwenda bash, wengine najua tutabaki home. So mi naweza waambia hata kama ni kuenda waende na form, wajichunge but then wawe waangalifu.
Sasa okay, madem jua madem like huku nje kuna mabazenga wamewagoja hivyo, walikuwa wanauliza wase watamada chuo lini. Sasa au mabazenga madem unaweza waambia aje wajichunge kiaje na hao maboys? Unaweza waambia maboys huku aje, like maboys haja yao yuko nini?
Okay, when it comes to that point, yeah, so madem au tu wanajiita mabazenga wanaweza wakujia, then wapeleke mahali ka bash, all that, then waende wawekee madrugs, then wawatumie tu, ikuwe ni tu, mostly watu wengine huwa wanawatumia wasichana sana. So mi naweza waambia madem wajichunge tu sana na hao maboy, cause wengine ni kuwadanganya tu wanawadanganya.
So to make the story short, ni unawaambia wapunguze sherehe ama?
Ya mpunguza sherehe, usherati, hiyo yote.
Ala ala, Meja Ukonko, unaona kazi yako. Saa acha tu turn left tujue mabazenga eh? Ulituambia unaitwaje?
Nasema naitwa Devi.
Devi. Sasa leo ni ile ndovu ni kuu, sasa leo ni siku kuu. Unaifeel aje?
Feel kona furaha.
Furaha ya dhati ama ya 40?
Furaha kubwa sana. Najua kumaliza nini shule, it is something, yani ile yenye mtu anakuanga akiwa ametarajia ati utamaliza shule ukiwa sawa. Mi tu nashukuru hiyo.
Sa okay, mi sana mi nadai tubonge na maboys. Eh? Mi ni venye najua mimi according to my knowing eh? Maboys sisi hatuolewi. Si ndio?
Kweli.
Hatuolewi ama tutaolewa?
Hapana.
Hakuna ile ndio tutaolewa. Sisi ndio tunaoana. Sa maboys, jua kuna wale maboys hupiga hesabu hiyo. Ati mimi naenda kuomoka. Eh? Hebu waambie kuomoka ni aje kwanza.
Maboy, kuomoka, hiyo jina kuomoka na before useme ni kuomoka, si utakuwa umetembea. Sababu kile ile yenye unafanya lazima ufanye ukiwa umejitolea kwa nini, kwa roho yako yote. Then ufanye kitu iko legit, si uende huko nje uanze kupiga watu ngeta, mara sijui unaibia watu. Hiyo haitakupeleka mbali. But ile kitu yenye umefanya kwa moyo wako unafanya ukiwa honest, hadi kama ni ya kuajiriwa mahali, hiyo itakupeleka mbali.
So ni kujituma pande zote.
So maboys, venye Devi anasema ni ukweli. Ha? Ni kujituma. Alafu maboys, jua saa leo wengine wanaenda ni kukata, wengine ati ndio wanasema ati leo zitakuwa zimeshika. Boys kama hao unaweza waambia aje? Watumie common sense yao kiaje?
Mi msee kama huyo naweza muadvise, we enda, hiyo pesa unapanga kuenda nayo bash, enda tu hapo nje, ama utafute mahali, uende ujitreat wewe peke yako. Sababu hizo bash zitakuletea mashida. Unaweza toka huko nje, muende mtei, alafu nini, sababu obviously kutakuwa na magaldem, unaweza fanya mess hapo na life yako itaharibika.
Magaldem, eh? Au ni nani tena? Allah.
Kutakuwa na madem hapo. So jua mnaeza enda hivo mkitei sababu watu wengi, sababu maybe inaweza kuwa first time yake, ana lose control, then mna mess up, dem anapata ball. Sasa inabaki we boy umechukua huyo dem, mnakaa na yeye kwa nyumba yako. Sasa hapo ni uende upige hustle sababu lazima mtoi akule, lazima umbuyie pampers, ama ni aje?
Ni hivyo tu. Alafu sasa hapa life, jua sasa kuna wale wasee, jua kuna juu tulikuwa chuo. Jua sasa huku unapewa kila kitu. Sawa. Sasa sisi wote kuna ule msee anadhania life ni straight line. Eh? Sasa ule msee anadhania hivyo. As in unaweza muaje aje wewe? Kwanza maboys.
Kusema ukweli, life inakuanga na mamilima na mabonde. Sana sana ikifika ni kwa maboy, sababu boy hakuna siku yenye utawahi maliza hapa form 4 useme ati nimeenda kuolewa. Sababu hadi kaa ni dem unatafuta, hadi huyo dem mwenye ulikuwanga na yeye chuo, obviously hadi ukitoka hapo nje, wengi wanaachana, sababu huyo dem anataka msee ako na do. So huyo dem anatoka pale nje, anapata mzae ako na pesa, yeye anaenda anaolewa. Lakini wewe boy ni upige hustle, utafute pesa yako, ndio sasa useme ni mambo na kusettle. Tuache haraka.
Tuache tutulize tu. Eh? Itatumaliza. Saa alafu wewe unaweza ambia magaldem. Nimesikia wanaitwa magaldem, eh? Eh? Unaweza waambia aje hao magaldem, eh?
Oh, magaldem naweza waambia tukienda pale nje, hata kama ni kuhustle, tuhustle tu na tujieke tu kwa wazazi wetu. Hivyo tu tujikalishe tu vizuri.
So boys and girls, mumesikia venye kuko, eh? Kata. Okay, by that, alafu nauliza aje? Apart from education. Jua education mi nikisikia na watu husema education is not the key but it's a small part of the key. Si ndio? Sa apart kuna ule msee akuwa anashika yenyewe masomo, kuna ule msee hupenda kushika, like anapenda kusoma but haimuingii. But kando na hiyo kuna ability na talent. But God hakutunyima kila kitu. Si ndio? Kuna ile talanta mtu ako nayo. Sa msee kama huyo na amelalia talanta yake, unaweza mwambia aje?
Msee kama huyo naeza mwambia kama somo haingii, we jaribu yenye tu itaingia, alafu hapo pengine unajaribu kunurture talent yako, sababu huko nje talent beats hard work.
Talent,
Beats hard work.
yani talanta inapiga kufanya kazi kwa nguvu. Si ndio?
Lakini usikumbuke kufanyia hiyo talent kazi.
Ala, umesikia? Ehe, tusikie na huyu tena anasema aje kuhusu talanta.
Oh, talanta kama uko nayo, we jitoe tu uifanye juu hujui kwenye inaweza potelea. Maybe uko nayo na umeificha rohoni. We toa, hata ukiona wasee ati wanakuambia uko ati uko hivi, uko hivi. We jitoe tu, hata kama ni dance, chafua dance venye unadai.
Kuzitoka kuzitoka.
Kabisa. So unaona, usiogope msee, jitolee tu.
Eh? So, hii channel yetu inaitwa sunfilms media. Mmesikia mahali? Umesikia? Alafu sasa nikuulize aje. Si kila mtu ako na smartphone. Kuna ile subscribe. Hmm? Juu nakwambia hii nayo inaenda viral. Eh? So mimi nadai tuseme pamoja subscribe to sunfilms media. Sasa tunaweza subscribe to Sun
Subscribe to Sun
Sun Films Media.
Films Media.
Films Media.
Tena aje?
Subscribe to sunfilms media.
Is you sunfilms media.
No doubt. No lie.
No lie.
Sunfilms Media to the world.
No doubt.
No lie.
No doubt, no die. Subscribe pale. Waiting for more updates. Thanks.